Wekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake si ndogo, mafao yake kiboko.
Hifadhi ya jamii ni haki na ni wajibu. NSSF. Hifadhi sawia, akiba kwa maendeleo. NSSF.
NSSF Taarifa ni mifumo ya TEHAMA iliyoanzishwa na Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF, ambayo inatumika katika kutoa huduma kwa urahisi, uwazi na haraka zaidi kwa wanachama na waajiri, hasa ikizingatiwa kuwa kote ulimwenguni mifumo ya TEHAMA ndiyo inayotumika zaidi kwenye utoaji wa huduma katika sekta mbalimbali ikiwemo hifadhi ya jamii. Katika kuboresha na kusogeza huduma karibu kwa wanachama kwa ujumla, NSSF ilianzisha mifumo ya NSSF Taarifa ikiwa ni mgawanyiko wa huduma tatu kwa njia ya mtandao kwa kutimiza lengo hilo. NSSF Taarifa inajumuisha mifumo mbalimbali binafsi kwa ajili ya mwanachama ikiwemo mobile application, yaani application ya simu, application ya WhatsApp na SMS, yaani huduma za ujumbe mfupi. Mifumo ya mobile application na WhatsApp inapatikana kupitia mtandao wa intaneti kwa wale wanaotumia, pamoja na simu janja yaani smartphone na vishikwambi maarufu kama iPad au tablet. Mfumo wa SMS, yaani message ya kawaida ambayo hupatikana katika simu za aina zote zikiwemo simu ya kitochi. Karibu katika kipindi cha Ijue NSSF ambacho kinaelimisha juu ya masuala mbalimbali ya hifadhi ya jamii, hususan huduma na majukumu ya Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF. Leo hii Ijue NSSF inakupitisha katika kufahamu kuhusu mifumo ya NSSF Taarifa, na hapa tunakutana na Ibrahim Iyombe ambaye ni afisa matekelezo mwandamizi wa NSSF akieleza kuhusu uwepo wa NSSF Taarifa na lengo la kuwepo kwake.
Lengo la huduma hizi ni kupeleka huduma karibu na wanachama wetu. Mwanachama alikuwa analazimika kutumia nauli na gharama mbalimbali kutoka sehemu alipo kwenda katika ofisi yetu, na ni kwenda kwa ajili ya kujua tu au kuangalia historia ya michango yake. Kujua historia ya michango yake kwa wakati ni muhimu sana, kwa sababu mafao yote yanayotolewa na NSSF yanategemea uwepo wa michango katika akaunti ya mhusika. Kwa kutumia mifumo yetu hii itamfanya mwanachama kuweza kupata taarifa zile zile ambazo angezipata kwenda NSSF pale alipo. Kwa hiyo huduma hizi zinamsaidia sana mwanachama, kwanza kupunguza gharama, na pili kupunguza au kusave muda ambao angeutumia kutoka pale alipo kwenda ofisini kwetu kwa ajili ya kupata huduma ambayo inapatikana pale alipo kwa kutumia simu yake ya mkononi.
Hifadhi sawia, akiba kwa maendeleo. NSSF.
Je, kupitia NSSF Taarifa ni huduma zipi ambazo mwanachama anaweza kuzipata bila ya kulazimika kufika katika ofisi za NSSF? Afisa matekelezo mwandamizi wa NSSF Ibrahim Iyombe anaendelea.
NSSF Taarifa zinatuunganisha sisi NSSF pamoja na wateja wetu kwa njia ya mtandao. Ni pamoja na WhatsApp chatbot, SMS ya kawaida pamoja na mobile application. Huduma hizi tatu ni huduma ambazo zinamhudumia mwanachama pale alipo bila kufika katika ofisi yetu, pale alipo na kupata huduma zifuatazo. Katika hizi huduma tatu mwanachama ataweza kuweza kuona balansi au kiasi cha michango aliyoichanga tangia anajiunga na NSSF. Pili, anaweza kuona historia ya michango yake na kuweza kuona kama kuna marekebisho ambayo anatakiwa kuyafanya ili aweze kupata hatua, ambazo huduma hizi zilikuwa hapo awali hawezi kuziweza kuzipata mpaka atembelee katika ofisi yetu. Lakini kwa kutumia NSSF Taarifa imeweza kumrahisishia au kumpelekea huduma hizi karibu na yeye na kuweza kupata huduma zake au huduma ambazo alikuwa analazimika kuja ofisini na kuweza kupata taarifa za michango yake.
Tukianza na huduma ya NSSF taarifa ya kutumia SMS ya kawaida. Hii taarifa au huduma hii inamwezesha mwanachama wetu kuweza kupata huduma au kuweza kupata taarifa ya kiasi alichokichangia mpaka leo hii NSSF. Pili, anaweza akapata historia ya michango yake tangia ameanza NSSF kwa kutumia SMS. Huduma ya pili ambayo inayopatikana ni kwa wateja wetu ambao wana smartphone, ambao wanatumia WhatsApp. Kwa mtu ambaye anayetumia WhatsApp, kwake ni rahisi pia, anatakiwa asave namba ifuatayo ambayo ni 0756 140 140. Kwa kuisave namba hii utakuwa una uwezo wa kupata taarifa zako kwa kutumia WhatsApp. Huduma nyingine ambayo ni ya mwisho katika hizi huduma tatu ni application. Huduma hii inapatikana kwa watumiaji wote ambao wanatumia iPhone na Android za kawaida.
Mifumo hii ya NSSF Taarifa inamwezesha mwanachama kupata taarifa mbalimbali kama vile kupata taarifa za michango, kuangalia salio lake lililopo NSSF, kufuatilia madai yake endapo alifungua katika mfuko na huduma nyinginezo ambazo atapenda kuzipata katika mifumo hiyo ya NSSF Taarifa, kama anavyoeleza Nuru Mbeyu ambaye ni afisa TEHAMA wa NSSF akifafanua namna ya kupata huduma hizo kupitia NSSF Taarifa.
NSSF Taarifa Mobile App inapatikana kwa watumiaji wote wa simu, kwa maana ya kwamba wale wanaotumia simu za Android wataipakua kutoka kwenye Google Store, lakini wale ambao wanatumia simu za iPhone wataipakua application yetu Apple Store. Ni rahisi sana kuitumia, ataenda moja kwa moja kwenye kufanya usajili. Lakini usajili itategemea tu kama mwanachama ndio mara yake ya kwanza anaingia kwenye mfumo. Lakini kama alishaingia kwenye mfumo kabla, basi ataenda moja kwa moja kwenye kulogin. Iwapo mwanachama ni mara yake ya kwanza kuingia katika mfumo, basi atatakiwa kujaza taarifa zake zote, majina yake, tarehe ya kuzaliwa na taarifa zote zitakazoonekana pale mpaka mwisho ili aweze kufanya usajili. Baada ya kumaliza usajili, itakuja message ambayo itampa password yake ya mara moja kuweza kuhakiki akaunti yake. Ataweza kufanya uhakiki wa akaunti yake, na baada ya uhakiki kukamilika, utaweza kumruhusu kuweza kupata huduma. Ni huduma gani basi ambazo tunaweza kuzipata kwenye mobile app? Huduma ambazo tunaweza kuzipata, unaweza kuona michango yako, mwanachama anaweza kuona taarifa zake zote. Mwanachama anaweza kuona kama alishawahi kuweka madai, alishawahi kulipwa madai yake, anaweza kuona pale. Taarifa kama kuna changamoto yoyote anayoipata kwenye mfumo, anaweza pia kuweka pale na sisi ikatufikia. Hii inamrahisishia sana mwanachama kuweza kujua taarifa zake wakati wowote, muda wowote, popote atakapokuwepo. Mfumo mwingine ambao utamrahisishia mwanachama kupata taarifa zake popote atakapokuwepo tunaita WhatsApp chatbot. Hii ni huduma ambayo tunaipata kwa wale wanachama ambao wanatumia smartphones. Wale ambao wanaweza kuwa na app ya WhatsApp, tuna namba yetu maalum ambayo atapaswa mwanachama kuisave ile namba kwanza kabla ya kuingia kwenye huduma hii. Na namba hiyo basi ni 0756 140 140. Mwanachama atatakiwa kuisave namba hiyo kwenye simu yake na kisha atafungua ukurasa wake wa WhatsApp, atakwenda kwenye namba yetu ile aliyoisave, kisha ataandika neno habari au hello, na akisha utuma ule ujumbe utamrudishia majibu ni aina gani ya huduma anaitaka kwa muda ule. Aidha atahitaji kupata salio kwa maana ya kwamba ni kiasi gani anacho katika mfuko mpaka sasa, au atahitaji kupata michango yake yote tangu alivyoanza kuchangia mpaka sasa. Kwa hiyo huduma ambayo ataichagua ndiyo ambayo ataipata katika message pale kwenye ukurasa wake wa WhatsApp. Huduma nyingine ambayo inamrahisishia mwanachama kuweza kupata taarifa zake inaitwa SMS. Ni kwa njia tu ya SMS ya kawaida. Mfuko uliona umuhimu pia wa kuwarahisishia wanachama ambao hawana smartphones waweze pia kupata taarifa zao bila kufika ofisini. Huduma hii ni ya kutumia message za kawaida kabisa, nayo pia tuna namba yetu maalum ambayo mteja atakuwa nayo.
Anapokuwa akituma huo ujumbe, ataituma moja kwa moja kwenye hiyo namba na atapata majibu kulingana na aina ya huduma aliyoiomba. Katika mfumo huu tuna na huduma aina mbili tu ambazo tunaweza kupata ili mteja kupata taarifa zake, na kwamba anaweza akapata salio lake, lakini pia ataweza kujua michango yake na namna gani ambavyo anaweza kufanya ili kuweza kupata huduma hiyo. Kwanza, kama anahitaji kupata salio, atachotakiwa kukifanya ni kufungua ukurasa wake wa kutuma message, ataandika neno NSSF salio, ataacha nafasi, ataweka namba yake ya wanachama, kisha ataituma kwenda namba 15200. Narudia, mwanachama ataenda kufungua ukurasa wake wa message, ataandika neno NSSF salio, ataacha nafasi, ataweka namba yake ya wanachama. Huduma hii akiituma kwenda namba 15200, basi itampa majibu ya ni kiasi gani anacho mpaka sasa kwenye mfuko. Lakini pia anaweza kutaka kujua michango yake ya mwaka fulani, ni namna gani ataipata michango hiyo. Ataenda kwenye ukurasa wake wa message, ataandika NSSF michango, ataacha nafasi, ataweka namba yake ya wanachama, ataacha nafasi, ataandika mwaka ambao anataka taarifa ya michango hiyo, kisha ataituma kwenda namba 15200.
Huduma zinazopatikana kupitia NSSF Taarifa zinawawezesha wanachama kupata huduma kwa urahisi, kwa uwazi na kwa haraka zaidi, hivyo kuondoa usumbufu, kuziba mianya ya rushwa, kuondoa gharama za usafiri na kuokoa muda wa kusubiri wakati wanapohitaji huduma katika ofisi za NSSF, jambo ambalo linaendelea kufurahiwa na wanachama kwa ujumla, ambapo wamekuwa wakipongeza NSSF kwa kuendelea kuboresha huduma zake kwa kutumia mifumo mbalimbali ya TEHAMA na kukiri kuwa haya ni mapinduzi yaliyofanywa na NSSF katika utoaji wa huduma.
Kwa ujumla, mifumo hii ya NSSF Taarifa inatusaidia sana. Kwa mfano, wale wenzangu na mimi ambao wanatumia magari, badala ya kujaza mafuta kwenda kwenye majengo ya NSSF ili ukapate taarifa zako, unatumia simu yako ya kiganjani tu unapata taarifa zote. Ni jambo jema kabisa, badala ya kupoteza muda ukapata taarifa ya salio lako muda wowote, ukiwa ofisini, ukiwa kwenye daladala, ukitumia simu yako ya mkononi utapata taarifa zako zote kabisa. Ukitaka kujua salio lako kwa sasa hivi, ukitaka kujua michango yako ya mwaka husika, unakwenda kufanya hilo jambo na lenyewe unaliona bila matatizo. Kwani mimi mwenyewe mifumo hii imenisaidia sana, naitumia na napata taarifa zangu.
Katika kutaka kujua taarifa zangu nikapewa namba ya NSSF, nikasave kwenye simu yangu ya kiganjani, nikaingia kwenye chat box ya WhatsApp, na nilipoanza kuchat humo nimeweza kuletewa taarifa zangu zote za michango ya takriban miaka zaidi ya 10 ambayo nilikuwa nachangia kupitia tu chat ya WhatsApp kwenye simu ya mkononi. Kwa hiyo huduma hii ya kiganjani kwa kweli inaokoa muda, kwa sababu haulazimiki tena kwenda ofisini kwa ajili ya kwenda kutafuta taarifa. Nimeweza kuzipata taarifa zangu zote kwenye simu yangu ya mkononi.
Kwa kutumia simu naweza nikapata taarifa kuliko kufunga safari tena kwenda, ambao nitatumia muda mwingi, nitapoteza mambo yangu ya kufanya wakati muda ambao naweza nikautumia kutoka hapa kwenda kupata taarifa. Tofauti na kipindi cha nyuma ambapo ilikuwa mtu inakulazimu ufunge safari, hata kujua salio langu leo limeingia au liingia, inabidi ufunge safari uende ukapate taarifa. Lakini sasa hivi unajua. Kwa hiyo ni rahisi, imepunguza gharama na pia muda pia.
Mtazamaji, bila shaka kupitia kipindi hiki unaendelea kupata elimu kuhusu majukumu na huduma zinazotolewa na Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF, ambao Ndio mfuko wenye dhamana ya kuangalia sekta binafsi na sekta isiyo rasmi. Kwa maelezo zaidi, tafadhali piga simu ya bure nambari 0800116773 au tuandikie kupitia barua pepe yetu customercare@nssf.go.tz au unaweza kutembelea tovuti yetu ya www.nssf.go.tz na vile vile unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii @NSSF Tanzania. NSSF, tunajenga maisha yako ya sasa na ya baadaye. Karibu tukuhudumie.